Wakati Mungu alimwambia Noa atengeneze safina, hiyo safina ya Noa haikuweza kushindwa na yale maji hata kama yalikuwa mengi. Bible inasema ya kwamba o ũrĩa maĩ maingĩhaga noguo thabina ya Nuhu yambataga. O ũrĩa maĩ maraingĩha noguo thabina yambataga. My friend, mimi naomba uwe kama hiyo safina ya Noa, ya kwamba vile maji yanavyokuwa mengi ndivyo safina ilikuwa inainuka. Nawe ninaomba ya kwamba vile majaribu yanakuwa mengi ndio unainuka juu ya hayo majaribu. Vile wachawi wanaendelea kuongezeka, nawe ndio imani yako inaongezeka zaidi, unashinda wachawi. Si Daniel aliishi na wachawi na akawa mkubwa wa wachawi na waganga na watu wote ambao wanaitwa wanajimu, wenye hekima, watu ambao wanasoma nyota, watu ambao wanajiona wakiwa na hekima sana. Daniel kwa sababu ya kumwamini Mungu akawekwa juu yao wote. Hakuna mchawi ambaye alikuwa na mamlaka wakati wa Daniel. Hata akienda kuroga alikuwa anamuuliza Daniel, unaona namna gani? Daniel akisema hapana, hakuna mrogi hangeroga. My friend, ni vizuri tuinuke, tuwe na imani kama ya Daniel ambayo warogi hawatatuweza, wachawi hawatatuweza, waganga hawatatuweza, majini haitatuweza, madevil worshiper hawatatuweza. Kwa sababu ya nini? Imani ile tumebeba iko juu ya wachawi, iko juu ya waganga, iko juu ya miungu yote, iko juu ya mamlaka yeyote. Kwa hivyo ningetaka uinue imani yako zaidi ili ukashinde yale yanakushinda, ili ukamshinde shetani na tawala zake zote. Na ombi langu kubwa sana ni Mungu amalize hilo tatizo lako hata bila kujua limetoka wapi. Mungu akuponye tu hiyo kansa bila hata kujua ilitoka wapi. Usiambiwe ya kwamba kansa ni ya kwenu. Hapana, wewe pona kansa, hata kama ni ya kwenu pona wewe, kwa sababu unamwamini Mungu. Bartimayo hakufunguka macho kwa maana Jericho kulikuwa na anointing ya kufungua watu macho. Hapana, ni kwa sababu alimuita yeye aliye na uwezo wa kuponya na kufungua macho. Alimuita Yesu. Na wewe muamini Yesu, mtegemee, muombe, muite.